Kanija neidenga tura abika ngaruka sima tabaza nkalililie nyama.
Mzee, shikamoo.
Eh? Sasa ndugu yangu, naona kazi zinataka kukushinda tulipofikia.
Kwa nini nani bosi wangu, kwa nini jamani?
Kwa nini jamani? Yani unauliza tu kwamba hujui sababu ni nini? Yani umekaa hivi sasa kwamba wewe ndiyo bosi wangu, yani umeanza kuiga mikao yangu kabisa. Na nani amekuruhusu ukae kwenye hiki kiti? Ochiwa umepumzika, natakiwa upumzikie kule. Unapumzikia nyumanju, sio hapa. Eh? Yaani umekaa hivi, yani hii mikao ni yako kweli? Wewe umekuja hapa ulikuwa unakaa hivi. Hii mikao niachie mimi mwenye nyumba, bosi wako. Alafu hizi kofia hizi ndizo zinakupiga kiburi hizi. Kwa nini unavaa kofia kwangu? Yaani mimi nivae kofia na wewe uvae kofia. Hizi kofia natakiwa uzivae wakati uko umekwenda shambani unarekebisha rekebisha. Alafu sikurudishi kofia hii. Utaiomba kwa mama Kaijage.
Sawa, naenda kumuomba tu, kumwambia.
Da, sasa kuna vitu ambavyo yani wewe unakaa hivi kwamba unataka kumshawishi mama Kaijage kwamba wewe tayari sasa hivi umepata pesa. Umekaa hivi kwamba unanitisha kwamba sasa hivi siwezi kukuambia chochote. Yani unakaa hivi hivi.
Sasa basi acha nikae basi kwa hivi sasa hapo.
Hiyo ndiyo mikao. Hapo umerekebika. Kamata kofia na usivae nikiwepo kwenye mazingira haya. Ni muda unaangalia viatu viko hapa hapa, weka kwenye. Unaangalia hiki unatoa unaweka sehemu nyingine. Sasa yani una kwamba yani kama vile unasubiri mfanyakazi yani hivi. Wewe chunga kazi yako. Mjini hapa heshima ni kazi, sio mikao wala sio pesa. Nikikutimua hapa wiki moja haifiki uto tu mshahara wako. Mimi nimekupandisha mshahara ili uone kwa ajili ya kufanya kazi bora. Sasa mshahara kupandisha hivi. Be careful for you, you know, yani usifanye nani? Yani kuna vitu vingine. Sasa hichi kiti kimekaa hapa ndio mazingira yake. Unatoa unapanga vitu tunaonekana tunamfanya kazi ndani. Halafu na wewe mama Kaijage upo tu umetulia, mtu amekaa hivi au mlikuwa na mpango gani? Yaani uko wapi kwanza? Eh? Unajua mimi siku moja nitakuja, yani unamwacha mtu anakaa tu. Wewe mama Kaijage wewe. Hakuna mtu. Yaani hapa najua ulikuwa ni mpango huu. Halo, ni siku chache huko hapa tukimaliza huu mshahara. Lakini maliza mshahara mtu aondoke hapa, sio nani hapa.
Haya ba. Yaani kwani mpaka kazi yenyewe mshahara kidogo, weka 20 tu maneno eti kanapotembeaga sasa. Eti unakuwa unalehe unasema nani wewe ufanye kazi unakaa hivi mikao yangu wewe una mkao wewe una mkao unakaa hivi wewe mama nani angalia sasa na mshahara wako na kukata sasa fanya nina muangalia eti boss eti unakaa hivi huu ni mkao wangu huu ni mkao wangu sijui na nini oh toa viatu weka pale unatoa nani eti kaa hivi uchukue hela yangu, kaa hivi uchukue hela yangu. Kiangalia hela yenyewe kana hela basi. Eti unakaa mkao wangu, unakaa mkao wangu. Sijui na nini? Nakupa hela yangu. Umetoka umekuja mikono nyuma. Unakaa mkao wangu, unakaa mkao wangu. Ukaa nikupe hela, kaa mkao mimi nikupe hela. Kama
Ulikuwa unazungumza na nani? Unaimba, unafanya nini?
Nilikuwa na nani tu, nilikuwa nafanya mazoezi ya muziki.
Endelea na kazi muda, alafu shati yangu ile nyeupe nzuri, hiyo shati imetoka mbali, usiwe mnaichanganya na nguo zenu, isogeze kabisa kule. Usiwe unaichanganya na nguo zenu, hizi za kwenu zisogee huku, hizi ya kwangu isiwe inagusana, yani hata sentimita ngapi, usisogeze, sawa eh?
Sawa.
Mimi naondoka. Nani, njoo ufungue mlango huu. Njoo nifungulie mlango. Unasema?
Indege irobo ni nyimbo tu.
Ah, nifungulie mlango huo niondoke.